Tusonge mbele ambapo bajeti za mashirika na taasisi za serikali zitapigwa msasa ili kuzuia visa vya ufisadi, utumizi mbaya wa pesa na ununuzi wa bidhaa kiholela. Huu ndio ujumbe wa mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei alipozindua kanuni mpya za wafanyikazi na wasimamizi wa mashirika ya serikali na kamati za ushauri. Koskei amesema mashirika pamoja na taasisi za serikali na akazionya dhidi ya ubadhirifu na ufujaji wa fedha za umma. Tazama.
Akiongea wakati wa uzinduzi wa miongozo mipya kuhusu usimamizi, masharti na sheria ya uwasilishaji huduma kwa wanachama wa bodi na wafanyikazi wa mashirika ya serikali na kamati ya ushauri ya mashirika hayo husika, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei ametoa onyo kali kwa asasi za umma.
Several CEOs have been suspended. Many have been arraigned to court. That is a process because we don't want to be pedestrian people who wants to embarrass people who perhaps later on they turn to be innocent. So we are following the law, and the institutions that are responsible for investigations, prosecutions are doing their work professionally. And
Huku mchakato wa kuunda bajeti ukikaribia siku chache zijazo, Koskei aliagiza kwamba bajeti ya mashirika ya serikali ya mwaka huu zihakikiwe kikamilifu katika juhudi za kukabiliana na matumizi yasiyohitajika.
We are reminded that we convene under the spotlight of the ongoing public debate on the Finance Bill 2024. The people are deeply concerned about how their resources are utilized.
Aidha, alikariri kusudi la kimkakati la rais la kuhakikisha kwamba taifa hili halina nakisi ya bajeti ifikapo mwaka 2027 ili kufikia kiwango sawa cha matumizi na mapato yanayokusanywa.
We bring in productivity that has never been there in terms of how do we hold our staff accountable to a particular outcome or performance. How do we align this individual employee to the performance of the institution?
Ili kukabiliana na gharama ya ulipaji mishahara inayozidi kuongezeka, alisisitiza kwamba mchakato wa kuunganisha mashirika ya serikali yenye urudufishaji wa majukumu unaendelea. Miongozo hiyo mipya, miongoni mwa masuala mengine, inashauri kuvunjwa kwa mashirika ya serikali pindi tu hatua hiyo itakapoidhinishwa na baraza la mawaziri. Giverson Maina, Darubini.